Yaani watu wanasema mengi, sio walikuwa wanasema hajamuoa hajamuoa, kwani zile picha Diamond alivyoziachia, si kila mtu kapata degedege na kifafa cha utu uzimani, hazitaenda bila kiki. Unajua ubaya uko wapi? Wanasema hakuna biashara isiyokuwa na soko. Biashara ambayo haina soko huwa inakufa haraka.
Jengoni ambako bwana tumekuja huku kutembea na kukutana na nguli wa filamu, lakini pia mwanamama ambaye ana mambo yake bwana. Uswahili ni mwingi mdomoni, ukikaa vibaya bwana ukuchamba dakika sifuri. Huyu ni nani? Ni nguli wa filamu, lakini pia ni mwanamama ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia, hususan pia tasnia yetu ya uongeaji, yani utangazaji. Huyu ni Riyama Ally ama Damwani, na tumekutana naye hapa 69 Media, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Sami Baby. Damwani, kwanza niseme heshima yako.
Marahaba.
Damwani ili kujaje kujaje? Kuna ile unaipiga yako fulani hivi na kile kicheko.
Damwani, unajua mama anapopata mtoto wake wa kwanza, naye anakuwa kama mtoto kwenye uzungumzaji wa mtoto, ukuaji wa mtoto, mpaka mtoto aje kuwa na ule ufahamu, kujitambua, akili timamu. Mama ushakuwa mtoto sana. Kwa hiyo mwanangu mimi alikuwa baada ya kusema neno jamani, yaka anasema Damwani, Damwani, nikanapenda basi nikanasema Damwani, Damwani. Kwa hiyo hivyo ikaenda. Na namshukuru sana kila siku Zamaradi pia alisapoti Damwani. Alikuwa anauliza kwani Damwani Riyama ina maana gani? Maana imekaa kisanii sanii, ni neno zuri. Nikalifafanua na watu wakalielewa. Kwa hiyo imekuwa tu kama slogan. Damwani.
Cheko hilo mimi nalielewa. Lakini pia mi niseme tu bwana, nimeanza kufuatilia muda mrefu na mpaka nakufuatilia mpaka hivi sasa na kuona huzeki. Watoto mjini wanasema bado una grow. Nini siri ya urembo kwamba Riyama Ally bado yuko moto moto hazeeki?
Riyama Ally kwa nini hazeeki? Kwa sababu anajitunza, anajiheshimu, ana nidhamu na mwili wake. Unajua nayo mtoto wa kike ukiwa unatumika tumika sana unazeeka haraka.
We.
Yes, lakini ukijitunza ukajiheshimu utachelewa kuzeeka. Watu watakuwa wanahesabu miaka tu, lakini kila wakikuangalia hawapati picha. Na kingine, mimi sina roho mbaya. Roho mbaya ina maana, yani hata kama kuna mtu atasema amegombana na mimi, yeye ndo kataka kugombana na mimi. Wanaonijua mimi tuliotoka mbali na mimi wanajua kabisa Damwani ni mtu wa happy, Damwani ni mtu wa upendo, Damwani ni mtu wa huruma. Na hao wengine wanaotaka vita na mimi, wema wangu ulitangulia kwanza. Nikawaweka mjini wakapata na mdomo, walikuja mikono nyuma. Lakini sasa na wao wamepata angalau alhamdulillah vijina, wamekuja mikono mbele na wanavimba kama maiti zilokosa ndugu.
We.
Lazima zivimbe kwa sababu hazizikwi kwa wakati.
Hapo kwenye swala la vita sasa tulianzie hapo kwamba kuna watu wana vita na wewe, lakini katika ile orodha ambayo mimi ni
Hilo ndio lolijia ulilipanga kwa kuwa mimi nimeliongea na uko naunganisha shoga yangu.
tuna mengi ya kuzungumza Damwani.
Una mengi.
Na ila tumeingia katikati.
Basi na mimi samaki na maji mdomoni itakuwaje leo?
Basi uyatoe tu tuyazungumze.
Basi haya.
Kuna watu kama wawili hivi tukianza na issue yako na Mary Mtemi hapo.
Mary Mtemi tulipishana Kiswahili na tunafanya kazi pamoja. Kwa kifupi tulishamaliza hili swala kisheria na nisingependa kuendelea kulizungumzia tena, kwa sababu kama heshima tumeshaheshimishana, kama adabu tumeshafundishana. Kila mmoja simama kwenye mpaka wake.
Ni kweli unataka kuacha ile show kuishia njiani kwa sababu tu ya issue yenu?
Mimi sipendi kufanya kazi kwenye sehemu ya chuki. Napenda kufanya kazi kwenye amani, kwenye upendo. Yaani wanaonijua mimi wananijua vizuri sana, wanamjua Riyama ni mtu wa aina gani. Mimi ukiwa na vitu vingi, mambo mengi, yani una vitu havieleweki, yani kwa kweli mimi unakuwa unanivuruga ubongo wangu. Mimi duniani hapa nimekuja nifurahi, nifanye ibada kwa Mungu wangu, ni enjoy na wenzangu. Sasa ukiwa unaniletea mambo mengi unakuwa unavuruga ubongo wangu, sipendi. Kwa hiyo nakupa nafasi na mimi pia najipa nafasi. Kwa sababu baada ya miaka 5 hatuwezi kuja kuzungumza hivi vitu tena. Tutazungumza vitu vingine. Sasa kwa nini nikae na vitu vinanikera, vinanikwaza, au mtu ananikwaza? Siwezi. Na hasa mtu ambaye anataka kuwa mimi. Huyo ndo nakaa naye mita 100.
Yaani unamsupport mtu au unamsaidia mtu anatamani kuwa wewe, yani anaumia na wewe. Mimi mbona nakusaidia na kupatia riziki eh?
Ndio.
Kwa sababu hata mimi kuna watu walinisaidia wakasababisha nikapata riziki. Na mimi pia sasa hivi nasaidia wenzangu, inasababisha napata riziki. Kwa nini unataka kuwa mimi? Yaani hapo ndo tatizo linapoanzia. Sio sehemu nyingine. Kuwa wewe kwa kazi yako. Usiwe wewe kwa mwili wako, mdomo wako, mavazi yako. Kuwa wewe kwa kazi yako. Fanya kazi vizuri my dear. Kila mtu atakupenda. Kila mtu atapenda kazi yako.
Kwa
Kabisa kabisa. Mfano mzuri tunaye Bista. Bista ni dada yetu. Bista ametuzidi umri, lakini mpaka leo Bista wa moto hivi. Hivi, mimi na mdomo wangu pale break. Yaani hivi. Namheshimu sana Bista. Na mpaka huu mdomo wangu hivi kuna Bista, kuna mama Mungu amrahamu Mama Abduli, Mungu amrahamu Bihindu. Hizi ndo chafu zangu tatu. Ndo nampata Riyama Ally kamili.
Kwa hata ule uongeaji wako, maneno yako pia ulikuwa na marole model wako.
Yaani hao ndo role model wangu kwenye mambo ya kuchamba. Yaani mimi nakutawaza hata kama hakuna maji.
We.
Tena wala hata shabiki yangu mimi ananijua. Yaani shabiki akinichamba naenda naye sambamba. Kuna watu utasikia, oh, unajishushia heshima, nimekaa utupu. Yaani mnitukane mimi nikae tu kama zombi. Tunachemshana kidogo, nipe nikupe. Ukinitukana na kutukana. Ukinichamba na kuchamba. We una roho na mimi nina roho. Umenielewa? Sina jiwe mengine mnipunguzie. Tupendane, tuheshimiane. Imeshindikana basi tuchafuane tu. Kwa nini shingapi? Kirosa yona kirosa safi. Mimi ndo Riyama Ally, bandika bandua mgando staki.
Damwani michambo unaitoaga wapi au kichwani tu?
Mi asili, mi Mzanzibari na Mzaramu.
Kwa kawaida.
Kawaida sana kwetu. Mwenye elimu ndogo form 6. Ndo maana yake, yani hapa.
Professional.
Ndo maana yake. Hatuna baya. Wazaramu ndo mji wetu, jiji letu. Kila ajaye Dar es Salaam ikija kwa pupa utaihama.
Na leo kazi tunayo.
Wambile wasikile, lazima habari waipate.
Hivi ukikutana ile aina ya mashabiki ambao wana comment matusi kutukana kwenye Instagram yako, huwa una react vipi?
Nakutana nao na mwingine utasikia samahani bwana nisamee tu mambo ya mtandao, na mimi huwa sina chuki. Yaani mimi kiukweli kwanza mambo ya mtandao hata siatilii maanani. Yaani mimi nikikuchamba wewe ukinichamba tukionana hivi kama sio mimi, ukitaka tuzungumze tunaongea. Ukiwa serious na mimi nakukaushia. Lakini wala sina kabisa, nikitoka kule najua yule sasa ndio mtu wao. Alafu mimi si mtu wao, mimi ni mtu wa familia yangu. Lakini yule kwenye mitandao, yule kwenye TV, yule ni Riyama wa kwao wa jamii. Wafanye wanavyotaka. Lakini huyu Riyama Ally ni mtu ambaye anapenda upendo, napenda kuheshimiana, napenda kusaidiana na kuhurumiana.
Damwani ni mtu ambaye ana wivu sana hususan kwenye ndoa yake.
Hakuna sokuwa na wivu, sokuwa na wivu na mapenzi hana eti.
Kuna wengine hawana hata wivu.
Hana wivu basi hana mapenzi na roho hana.
Au ndio kusema kwamba hawapendi.
Hawana roho na au wana makando kando. Kwa sababu kama una kidumu ndoa inakushughulisha nini? Maji yakimwagika kwenye ndoo unakoga kidumu.
Wewe huna kidumu.
Mimi sina kidumu. Mimi ndoo yangu ndo hiyo hiyo bibi niloituka kichwani, usithubutu kuntua. Aliyokuwa ndani hatoki na aliyokuwa nje haingii.
Niseme mkuntu hiyo.
Ndo maana yake mwanamke ninayejiamini. Yaani mimi mtu wangu ni muache wewe ndo mchukue, lakini nikiwa naye humchukui.
We.
Kabisa, situmii ndumba wala nini. Mwanamke tu kujiamini. Mi sina bwana, ona kwaje na bibi nje. Oh, mwanaume gume gume liloshindikana na mtume.
Kwa mume wako hachiti.
Subutu. Ataishia kugumu kutongozana kwenye simu, hello hello, I love you, I love you, miss you, miss you, good night, good morning. Bas. Lakini nyama kwa nyama. Subutu.
Umemwezea wapi wewe Mzanzibari?
Sipweza langisi. Kujiamini tu mwanamke. Tumezoea tu wanawake mwendo kwa na wanawake wengine kuoa sawa sunna, lakini je wanawake wanne mnaweza? Au ndo sunna kinafiki alafu hamfuati zile ada na sunna zenyewe alizofuata bwana Mtume. Mnaenda kusherehesha uzinzi tu. Ndio maana yake. Maana kama wake huwawezi maana yake nini? Maana yake ndio hiyo, unaenda kuwatesa tu wanawake bure. Lakini fuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku umepeleka nani kuku na huku peleka kuku. Huku sipeleke kuku, huku kapeleka mbuzi. Huku umepeleka mbuzi, huku peleka mbuzi. Huku sipeleke dagaa, huku kapeleka samaki. Kote peleka. Huku lala siku tatu na kule lala tatu. Huku sio nalala wiki, huku nalala siku tatu. Katwa badani. Unajitia dhambi tu.
Sasa Sasa siku nakuta bwana mkubwa Baba Chanja amechiti. Unachukua hatua gani?
Nakutaje na hakuna mwaka wa 10 usijaona. Nawazaje kwanza? Hivi kweli kuna mtu anaweza kujiwazia mabaya? Nitamkuta mume wangu atachiti na msubiri mume wangu achiti. Hey, we kurogwa. Naanzaje? Mimi siwazi mabaya, mimi nawaza mazuri tu. Yaani mimi nataka kutumia wakati uliopo kwa sababu kesho nitakufa. Mume wangu kama atabakia nitaanza mimi, basi wapo watakaokuwa naye huru kiroho safi. Mimi shaga ya mashindano na dunia. Ya nini nijiweke roho juu? Na kula wakati wangu kwa pumzi yangu, nafasi yangu na afya yangu.
Na ushawahi kutumia dumba kwenye mahusiano ama kwenye kazi?
Ili iweje?
Kwenye filamu?
Najiamini, mashine ya moto alhamdulillah, haijachezewa, haijaharibika, niko vizuri. Mkubwa wa umri, lakini alhamdulillah sina freezer mimi na oven dada.
Eh?
Embe kwa kizungu mengo, kwa Kifaransa mapengo dada.
Linapasha mpaka makande oven lako.
Mie la kwangu ha, linapasha makande, linapasha mseto ili. La moto.
Ndio.
Sio freezer, haligandishi ili.
Sasa Damwani, hebu tuzungumzie ile ambayo ina trend sasa hivi. Nadhani linamhusu Mzanzibari mwenzako.
Lipi lo?
Kuna hii issue bwana, ndoa ya Diamond na Zuchu sasa hivi inabamba kweli kweli.
Mimi niulize yangu, ya mtu kamuulize mwenyewe.
Kuna hizi fununu fununu za hapa na pale.
Aka fununu na nusu nini? Mimi sina asili ya umbea. Mimi nasema yangu ninayoyajua, ya watu hayanihusu.
Lakini pia uliposti.
Nimeposti nini? Kuposti kheri. Heri nasema. Heri alhamdulillah, kuoana jambo la kheri.
Wanasema ndoa ya siri.
Ndoa zimepangwa mbinguni. Mambo anayapanga Mungu. Kama wameoana mabruk mabruk mabruk, Mwenyezi Mungu akawajalie na watoto wa kheri, wazae mapacha, mke na mume. Wakamzae Bi Sandra, wakamzae Bi Khadija Kopa, wakamzae mzee nani Nasibu Abduli babake nani Diamond, wakamzae na nani babake Zuchu. Osman Sudi.
Wewe unaona ni sawa kufanya hii ndoa ya siri na wale watu ni watu maarufu?
Yaani ni sawa kabisa, mimi mwenyewe niliolewa ndoa ya siri na mume wangu na huu mwaka wa 10. Kwani sherehe si mbwembwe tu. Muda ukifika hivi, wewe kweli Diamond na Zuchu akashinda kufanya sherehe? Sio kweli.
Lakini inasemekana wamepeana talaka 3.
Hiyo mimi hainihusu na sijui.
Habari ndo ziko hizo.
Yaani watu wanasema mengi. Sio walikuwa wanasema hajamuoa hajamuoa, kwani zile picha Diamond alivyoziachia, si kila mtu kapata degedege na kifafa cha utu uzimani.
Miezi 4 kabla.
Kwa hiyo yani mambo ya watu mimi huwa nawaachia wenyewe. Hayo ni maisha yao. Wakiwa wameachana, basi Mwenyezi Mungu atawajalia, kama kawaandikia kuzikana watarudiana. Kama hawajaachana Mwenyezi Mungu awajalie wadumu daima dawamu. Tujifunze kuangalia maisha yetu. Tunamaliza mabando kwa ajili ya maisha ya watu, hayatusaidii chochote, tunadumaa tu akili na ubongo. Toka hapo jua lenyewe kali linayayusha ubongo, unazidi tu kuzitibua hizo fangasi za kichwa, na wadudu wazidi kunyevua nyevua vichwani. Basi kila mtu naangalie lake, maana kila mtu ana lake. Aibu yangu mie ikiwa ya leo, yako ya kesho, na mwingine ya jana. Ali mradi kila kukicha ukiingia huko Instagram, Facebook, TikTok, X, kuna mapya kuliko. Kwa hiyo kila mtu angalie lake, mie ya mtu hayanihusu. Naombea watu kheri wote, aliokuwa jao aoe, mwenye mke na mume wadumu daima dawamu.
Sawa. Wewe sasa kama mwanamama ambaye pia umekaa kwenye ndoa muda mrefu na tunaona kuna ndoa zinakuja hivi karibuni zinavunjika, zinakuja za watu maarufu, una lipi la kusema nao ambao wanaingia kwenye hizo ndoa hususan kwa watu maarufu?
La kusema sina, kwa sababu sijaachwa mie, wala hajaachika nani tuseme mume wangu. Kikubwa tu narudia tena vile vile, kuachana kwa watu mipango ya Mungu au wakati mwingine mipango ya shetani. Lakini usimcheke mtu kwa kuwa kaachwa ukasema yule kaachwa. Hujui kilichomwachisha au alichoachania. Kwa kifupi, tuachane na maisha ya watu. Wakipendana tuwaombee dua, na wakiachana pia tuwaombee dua. Vitu vya watu havitusaidii. Tunazidi kuwa na chuki wenyewe kwa wenyewe, tunazidi kuwa na roho mbaya wenyewe kwa wenyewe. Tupendane, tupendane. Maisha mafupi. Leo una chuki na kila mtu, una chuki. Ni heri chuki tu za kusingiziwa na za kupewa kamie. Wala sijali, mazali Mungu anaijua roho yangu na watu wangu wa karibu. Hawa mbali wahleli, sijali wala nini. Lakini kikubwa kuna kuondoka kesho, watu wakuzungumze kwa vizuri. Kwa sababu wanafiki watakuongelea vibaya ukiwa hai, ukifa nafsi zitawasuta.
Watu bibi wewe mbona weka chini sana kila wakati nainama hivi unaniumiza shingo, weka juu vizuri.
Ah, basi nifanye hivi sasa.
Ndio.
Ah, twende kazi.
Si ndo kazi uliosomea shoga yangu, mbona unachoka haraka?
Ah, kabisa. Nina cheti kabisa.
Sasa je, unacheti sasa mbona unachoka haraka? Unaniumiza shingo tena kwa hivi tena kama nataka kupata heart attack.
Basi Damwani, basi Damwani. Unaona umenigeukia na mimi tena.
Si shoga yangu tunapeana kidogo kidogo.
Twende kazi.
Kidogo kidogo shoga yangu au vipi?
Damwani tena.
Ndio, naambi mweusi mweupe akachwa. Uongo shoga yangu.
Awe. Sawa, hivi Damwani unapotokea kama unaitwa shughulini ukawa MC ama kungwi, hiyo pia unafanya?
Sifanyi.
Kwa nini?
Kuna watu wenye taaluma zao. Sio kuongea sana au kuchamba sana, basi wewe ndo kungu, wewe ndo MC, hapana. Sifanyi. Ila nikiamua ningeweza kufanya, lakini nawacha pia na wengine waweze kupata riziki kwa njia zao na vipaji vao ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa.
Professional mtu. Sawa. Baada ya filamu hapa na pale kuyumba kidogo na watu kukimbia kwenye tamthilia, ulionekana kwenye tamthilia moja, lakini baadaye hukuonekana tena mpaka watu wamekuja kuona kwenye tasnia ya utangazaji, lakini pia sasa hivi kwenye ile show ambayo inaonekana. Vipi kurudi tena kwenye tamthilia inakuwaje?
Kwanza nilikaa pembeni kupisha upepo, maana kila mtu akawa msanii, kila mtu anafanya kazi, na mwisho siku soko letu la filamu likayumba kama sio kufa kabisa, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi hapa nikifanya kazi sijui niende wapi. Mwanzo ilikuwa Wananchi Store na kwa mamu na nani, kwa tunaita wapi hapa? Kwa Dilesh tunaita wapi hapa? Eti pamenitoka Steps. Sasa hivi hata hujui unapeleka wapi. Kwa kifupi soko letu limeyumba kama sio kufa kabisa. Na juzi tulionana na jamini, jana alikuja rais kwenye kipindi chetu cha Jirani, nikampa huu ujumbe kwamba umefika wakati sasa tufufue filamu zetu. Tufufue filamu zetu, zilikuwa zikipendwa na Watanzania na zilikuwa ni filamu nzuri, na sasa hivi wasanii wamewiva zaidi ya awali. Pia production, sasa hivi kila mtu anajua nini anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo zikirudi filamu pia soko linaenda kuwa kubwa na litaenda kuwa soko zuri, na litaenda kuwa pia biashara nzuri na kubwa, kwa sababu Watanzania wanapenda kazi zetu. Kiukweli wanatupenda na sisi tunawapenda sana, na tupo tayari kuwapa kile ambacho roho inataka. Lakini nilisimama ili ule upepo upite. Na sasa soon narudi rasmi.
Okay. Pia una mpango labda kutengeneza tamthilia yako mwenyewe, sababu tunaona pia kuna producer wa kike wanatengeneza tamthilia zao.
Mimi nimeshafanya, nina demo zangu kama 2 hivi. Nazipambania. Lakini inshallah wategemee mambo mazuri. Manake unapoongea pia neema zako, wasiokupenda hawakawii kwenda kuolewa kwa waganga tu ili wewe wakushushe nyota.
Na kwenye hizo kazi zako pia umeplani kufanya kazi na wakongwe wenzio ama vizazi vipi ambavyo sasa hivi tunaviona wanafanya kazi nzuri?
Mimi nafanya kazi na watu wote, wasanii wote, wa awali, wa sasa na watakaokuja. Tuombe tu hai na uzima. Kila msanii anayefanya vizuri, mimi kwangu ni msanii bora, na atapata nafasi kwangu ya kufanya kazi na mimi.
Tofauti iko wapi ukiangalia wasanii wa zamani na ukilinganisha na wasanii wa hivi sasa, tukizungumzia kwenye kazi na hata masuala mazima ya maadili?
Tofauti mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu tumeumbwa tukiwa na mapungufu, na huwezi kusema kwamba wa zamani walikuwa wana nidhamu sana, wa sasa hawana nidhamu, au wa sasa wana nidhamu, wa zamani hawana. Hapana, karakta ni zile zile. Toka unazaliwa tunakuwa, tunakutana na marafiki, tunakutana na watu, tunakutana na wenzetu, tunasoma nao shule, lakini lazima hizo karakta ukutane nazo kila sehemu. Lakini kusema wa zamani wako hivi, wa sasa wako hivi, hiyo sitaki kuiongelea sana, kwa sababu narudi pale pale kwenye hulka, tabia. Sitaki kusemea malezi, kwa sababu hakuna mama anayetaka mtoto wake aharibike. Kila mama anataka mtoto wake aongoke, awe mtoto bora na mfano katika jamii yetu. Kwa hiyo kuhusu watu wenye kutuharibia hii tasnia, hawakuanza leo wala jana. Wapo, lakini wengi mkiwa mnafanya vizuri, wale wachache watajifunza kutoka kwenu na kutoka kwenye wanachokifanya, kuona kumbe sitaki kuuza sura, sitaki kuuza mwili, natakiwa kuuza sanaa yangu. Basi mtu atarudi kwenye mstari, atafanya kazi nzuri.
Kumekuwa na wimbi la wasanii huenda ni wa muziki ama wa filamu kuachia kazi zao kwa kutumia kiki. Wewe unaamini katika kiki ama kazi zako pia unazifanya kupitia kiki?
Wanasema kila kitu kina taratibu zake. Kama kazi hazitaenda bila kiki, unajua ubaya uko wapi?
Mm.
Wanasema hakuna biashara isiyokuwa na soko.
Naam.
Biashara ambayo haina soko huwa inakufa haraka. Kwa hiyo kama soko limegeuka kwenye kiki, acha watu wafanye kiki. Acha watu wafanye kiki.
Mm.
Lakini huku kazi ikiwa ni nzuri, acha wafanye kiki. Kwa sababu huyu hawezi kuwa anafanya kiki alafu yule asifanye kiki.
Mm.
Kwa hiyo huyu yake itakwenda, huyu yake itasubiri. Na sikwambie mtu, kiki ya kujenga ambayo si ya kubomoa, mi kwangu haina shida. Mbaya ni ile kiki ya kubomoa.
Mm.
Umefanya kiki alafu tayari imekwenda ndivyo sivyo, imeleta chuki, imeleta hasama, umekuwa uadui, hiyo inakuwa tatizo kidogo.
Mm.
Lakini kama mtu anafanya kazi nzuri na ameamua kazi yake kuipush kwa kiki, acha tu apush.
Okay.
Ila kuimba ndugu yangu sijui. Maana mimi najijua mwenyewe kichwa changu.
Eh.
Naweza nikawa naimba hapa chini, nikimwona mtu ananyoshia tu kidole, naweza nikaachia mic nikashuka kwanza tukagombane kule chini afu nirudi juu niendelee kuimba.
Mm.
Nikasema ya mambo haya siwezi. Bora niwaachie wenyewe wenye roho za jiwe.
Mm.
Huku anaimba kule anarushwa roho, lakini huku beti yumo tu. Anaendelea na mistari yake tu yumo. Mimi siwezi. Mimi nitashuka kule kule kwanza chini. Tukanyonyoane alafu narudi juu. Nyimbo muziki unasubiri mimi. Si shaisha hiyo biti huko.
Eh.
Lakini mume wangu akinichomeka chomeka kidogo nachomekeka. Kuna mmoja aliniimbisha imbisha kidogo. Nijaribu.
Ukaweka verse kidogo.
Nikajaribu tu.
Mm.
Kwa hiyo akawa akiimba pale stejini na mimi napanda naimba.
Mm.
Sijiti King, hilo jina kwangu baya. Nani King? Nauliza nani ni Empire? Ndege wa Kiafrika turuke mpaka Ulaya. Najiita Leo sababu nyota ni Lion. Ni 24 eyes on 7 days hustle. Ndio anajimama lakini sio mamako. Hey!
Sawa, tumalize zungumzo na mashabiki zako wanaokufuatilia Riyama Ally. Mm.
Mimi mashabiki zangu nawapenda na naomba mwendelee kuniamini kama mlivyoniamini.
Mm.
Hakuna Riyama mwingine, kiti changu cha moto kiko lele lele. Soon narudi.
Mm.
Yaani hiyo haina unyonge, haina kutilitili wala kutia huruma. Mambo ni mswano. Yaani pambe kuliko pambe nyingine. Mi ndo originali bwana, wengine feki, wengine photocopy. Malaya Ulaya bwana, bongo duplicate. Asante sana.
Aya, asante. Tumemalizana hivyo na Riyama Ally Damwani. Mimi ni Sami Baby, hii ni 69 Media. Subscribe, comment, like na kushare. Bye bye.